Embrace your darkness in the rabbit hole.
Haya, guys, welcome to the Nonchalant Talk. Now, for this talk, kwa wale wenye wananijua, I like the unopinionated opinions. Unajua, yani hizi ni zile opinion ni zako. Si ati kuna kitabu umesoma, sijui, yani ni zako. Hakuna right, hakuna wrong.
Au sio?
Si ndio? We are just having a conversation.
Yeah.
And today I'm with one of the, for me, this is my introduction for you. Sijui kama unakuwaga umejiona hivyo. But I'm with one of the best storytellers mi nimewahi nao kwa industry. I've never seen him utilize that potential. I know he's funny,
Inafaa niweke one man, inafaa niweke one man hatari ya
but the storytelling style, bro. Bro, unajua unaweza piga story yenye ikianza, mtu anaweza jua hii story ni uongo, lakini tuko usiache. Usiache hiyo story. Wewe enda tunayo.
Inafaa ni utilize hapo, si ndio?
Si lazima, kama haijakufikisha hapo, uko tu sawa.
Shukran manze, asanteni kunikaribisha pia.
Aha, karibu manze Shiti.
Mnapiga kazi kubwa sana.
Tunajaribu.
Mnapiga kazi kubwa sana. Si rahisi kupata kuwatch podcast mwanzo mpaka mwisho vile wa na watch yenyu.
I appreciate manze.
The reason to why unasema una reason na, una relate na hiyo storytelling part yangu ni juu mi pia wana relate na hii podcast yenyu kwa sababu ni, and that's why nimetaka kukuwa part of it. Nikuje nipige story na nyinyi kwa sababu whatever mnafanya ina relate na mimi sana. Kazi kubwa sana mnapiga.
Tunashukuru manze. Hata ametuombea.
Au sio?
Najua timu nyingine haiko hapa lakini tuko. Imeombwa, tunaona kofia ya baraka iko hapo na kila kitu.
Crown.
But leo hatuendi kuongelesha the, how do I put it? The character Shiti. Leo tunaenda kuongelesha the Steven.
Steven.
Yeah. Leo tunaenda tu kupiga tu story tu yani. Naziitaga Eric, what was the name again? And what opinions? Nitafutie lakini tutaipata. But basically venye tu nimesema, uninformed opinions. Because informed opinions inakujaga na hiyo effect ya lazima ikuwe fact.
Yeah.
Nimesoma hii hapa, kwa hivyo ni ukweli.
Kweli, yeah.
Kwa hivyo isikuwe informed. Wewe kuja na yako based on venye wewe umeiona.
Uninformed opinion.
Uninformed opinions. Ndio. Na tukianza kaka, Shiti, nimekuwa na industry for long.
Na in fact hata time nikianza kutokea show ya kwanza kabisa nadhani wewe ndio ulinipeleka Busia.
Busia, yes, very much. Thank you. Naona unakumbuka.
Show ya kwanza kabisa wewe ndio ulinipeleka Busia.
Tukienda Kivoxi pale, mpaka nilijaribu kuact na yeye lakini nilikuwa ndii bana, niliharibu karibu cut zote nilijaribu kuact.
Tulikuwa na Naiboy.
Nilikuwa na naibu ya manze.
Na huyu chali mwingine anaitwa nani? Huyu mrefu.
Anaitwaje huyu?
Yule ni ameshika mashati hivi.
Alikuwa anaitwa, hata alikuwa anaitwa, si bado ana act mpaka wa leo.
Anagonga tao. Anagonga tao.
Anaitwa, fuck, nimemsahau. Jinamizi Caltos.
Caltos.
Caltos Jinamizi manze. But you've been in the industry for a minute.
Growth, unajua hiyo kupikwa inasaidianga sana. Hiyo kupikwa kwa industry.
The process.
Hiyo process unakuwa na experience ya vitu nyingi na una understand that kila siku si Sunday. Na una understand zile ups na lows.
Downs.
Na yani hiyo ni important sana, unlike overnight.
But sasa unaona, naweza sema nyinyi ndo mulikuwaga the last crop ya the last generation content creators. Unaona? Cause kuna hiyo kitu umetaja which is very important, the overnight success.
Hata hiyo content creator, hiyo jina huwa si kimimi, huwa na, mtu akiniita hivyo ni vile wewe ni brother. Lakini kimimi hiyo jina huwa nachukulia poa sana.
Huwa sichukulii poa. Hiyo ya, I mean, nachukuliaga poa. Mtu akiniita hiyo content creator.
Content creator.
Napendanga kuitwa nitwaje? Napendanga kuitwa actor ama comedian. What do we call it? Nitwaje jina? Kwa kizungu tunasema mtu mwenye, yani hebu ndaikumbuka. Like content creator. Nowadays kila mtu ni content creator na watu wanaenda kufanya mpaka vitu za kipuzi.
But nataka unielewe, nimekuona mali unaenda nayo hiyo.
Umeona place naenda?
Nimekupata mali unaenda nayo.
Sasa ukisema content creator unaniweka kwa hiyo cocoon ya hao watu wote wenye simuona kuna content mpaka za wasee wanaenda mpaka jabigi,
Bro, kuna content ya kuchiu.
kuna content ya kuchiu, kuna unaona?
In short, Dizo ni content creator. He tried being an actor, ikabako kwa hiyo trip.
Ikabako baya. Mbaya sana. Lakini mali
Kwa hiyo box ili
But reason ilibako labda mimi juu mimi ananichekeshanga. Mimi ananichekeshanga mbaya, delivery yake tu kuongea, nadhani hata wewe pia unaonanga. Nishamwambia, that's what nilimwambia tukitravel, shida ni ukimweka kwa kamera akupei ile kitu yenye alikuwa anafanya outside camera, lakini akipiganga story ama akiongea na nini na nini, ati kamera hakuna, anakuwaga mfani sana delivery yake na nini.
outside camera.
Nilimwambia, nishamwambia mara kadhaa,
Kwa hivyo huyu tunafaa tumweke kamera, hidden camera mahali.
inafaa hidden camera ama upate mtu mpaka at some point nilikuwa namwambia ama tupate mtu act character yake,
Hiyo sasa hiyo inaweza make sense hiyo.
but again we mwenyewe ukiifanya, baba unaweza ifanya fiti sana.
Sasa nataka nikueleze kitu shiti. Na mimi hiyo ni kitu mimi nilikuja nikai understand.
Nilikuwa nataka kukuambia professional actor,
Bas.
professional comedian, unlike kusema content creator.
So content creator. Wacha mimi sasa nikuelezee. Ukiniambia about kama saizi nikwambie wewe ni content creator, alafu uniambie mimi nikwambie wewe ni content creator, uniambie you are a professional actor. Mimi na feel una dilute hiyo jina kwa sababu ya venye watu wame dilute what it means being a content creator.
So unajua nowadays unaweza kuwa nowadays vitu zimechange ambao pia hatuwezi blame. Mbeleni kutokea tu kwa TV. Unajua mtandao haikukua. Wacha TV kubwa ati wakina Citizen, NTV, KTN, KBC. Kitambo ulikuwa unaweza kuwa celebrity hata na Sayari TV ile Eldoret.
Kwanza unajua funny enough hizo ndo zilikuwa zinajenga watu sana hizo.
Kama kuna artist wa TZ anaimbanga gospel. Sitamtaja jina, chali fulani alichoma gari. Nadhani ulimuona. Unajua chali alimekiwa hapa Kenya, alimekiwa na hiyo Sayari TV LD. Hiyo ndio ilimake. Kulikuwa mpaka station kama sijui BS, sijui BSI, sijui BS nini. Iko pale nyuma ya US, area USIU pale hii. Unajua Teddy?
Unajua sijui hiyo TV.
Unajua sijui BC, BS, BS something. Wakina Family TV. Zilikuwa zinaweza kumake kutoka tu kwa Family, yani ilikuwa kitu kubwa sana. Time yenye ulikuwa unalamba producer wa TV kabisa, una beg.
Sasa hizo ndo vitu, cause mi saizi mali venye nimeona the issue ya miscommunication yenye tuko nayo ni juu the more hawa watoi ama the incoming, the more hao wanakam
Si watoi tu, kuna hata watu wazima wameletwa na hizi mtandao.
na, so, okay, so tuite the new people coming, yeah, the new people coming.
Tuite the new people coming. Yeah.
So the more the new people are coming with their confused language, me I call it confused because it is not placed. Unajua, the more they are coming with the confused language, na siwezi yeka ati hao wako confused, ni kwa sababu this generation, the ones who have been there, have never defined it.
Sure.
Unaget? Kuna difference ya actor na content creator.
Kabisa.
Actor ni mwenye akiingia kwa production amepatiwa script, ndio hii.
Sure.
Content creator anajicreatia script yake.
Content creator anajicreatia content yake.
Yenye and that's why nishai happen kuleta kwa wale wenye wanataka kulearn. Wengi unajua watakagi kulearn. But mwenye hataki kulearn si msanii.
True.
Lakini si must kila mtu aletwe na TV. Unajua times zimechange.
True.
Na si must, since hiyo ku struggle, tuli struggle ilikuwa fiti. But si kila mtu lazima struggle. Hata Uhunye alizaliwa kwa royal family na akakuja akakuwa president.
Akakuwa president. Hata Trump tunamuona pale.
Hata Trump. But kuna nini? Kuna umuhimu kubwa sana kwa kutafuta kitu. Yaani hiyo let's say kwa struggle kinjia yoyote ile. So kuna matiktoka ukam na wakisha hit wanatafuta watu wamekaa kwa industry, at least wawapatie serial longevity. Whoever anafanya hivyo anasaidikanga sana. The likes of wakina Mokaya, wakina J Modesin, unaona wako na wanatafuta watu wenye wamekaa kwa industry wanawafundisha. Wakina Lensa ule mtoi wangu, wanatafuta watu wanawafundisha. Because tuko time yenye audience ni wafani hata kushinda wasanii.
Kushinda wasanii.
Ukiingia X ama hata hiyo TikTok ama hata IG, uangalie tu comment section, una vitu watu wameandika, unasema kwanza mimi huenda comment section,
Unaangaliaga kitu funny unasema acha niingie comment section. Najua hii ni funny ndio, lakini
yani ukiangalia comment section na kuonesha ni mbaya hapa mbele, ni mbaya kiwango ya kuchekesha watu, kubamba wasee inaenda kukua ngumu zaidi because wasee wako awake sana. So hawa wasee, it takes mtu kujua mtu, because unaweza fanya content for some time, si ndio? Unaweza fanya content leo, kesho, kesho kutwa, alafu watu wako na kitu inaitwa kuzoea. Watu wakishazoea unakuwa kawaida. Because angalia tu in a span of one year tunapata content creators wangapi? Tunapata watu wanaletwa na TikTok ni wangapi? Hiyo inakufundisha nini? Inakufundisha kumaintain kitu ndio kazi. Wanasema, Waswahili wanasema kuzaa si kazi, kazi kulea. Sasa kumaintain kitu ndio inakuwaga noma.
nikupatie kitu bone ya kuchew. So mi currently nilipursue solely on identity, self awareness. Content zangu saizi mingi ni basically huko ndo shughuli mi nafanya huko, hiyo ndo shughuli inanilisha sahii, self awareness, my identity reset, coaching tu basically, therapy.
Okay.
Chenye nimekuja nimerealize shiti is hawa watu wa kitambo hawa si ati hawakuwa wafunny, si ati mafans hawakuwa wafunny kuwaliko. Unaona, kitambo kulikuwa na kitu inaitwa haya haya, aibu,
Exactly.
shame, unapata? So ndio mtu wa trend kitambo ilikuwa lazima ukose haya, 'cause wasanii ni wengi, lakini yule msanii hana haya ndio msanii alikuwa anasukuma kitu yake beyond.
Sana. Ndiye alikuwa anaenda.
Unapata? Hiyo ndio naongelea sasa kitambo, generation yetu. So now for that time, kwa sababu kulikuwa na vitu tunafuata, kulikuwa na protocol, kulikuwa na, unapata wewe kama identity yako, wewe unajijua mimi ni msanii, mimi kama msanii nafaa kufanya hivi, unaona, nafaa kuvumilia. Na sisi time yetu process was everything. Bro, time yetu process was everything. Ulikuwa unaambiwa, buda, kaa umeanza, hata kama ni kitu hupendi, unaambiwa chiki, vumilia tu, shikilia tu, itajipa.
Itajipa.
Hata kama ni kitu hufanyi poa, hata kama ni kitu yani wewe tu bora tu umeshikilia, unaambiwa shikilia, itajipa.
Itajipa.
Meaning kulikuwa na confusion ya identity. We were relying more on external identity than internal identity.
Entity, yeah.
So we used to refer ourselves based on what we are based on the society. Unaona?
Kumaanisha at the end of the day.
Ngoja nimalize ni land ndio unipate. So hiyo ni ya watu wa kitambo. Vijana wa sahii wanakuja na internal identity, si external.
Yeah.
Mimi hutanipatia identity based on venye nafaa kuwa.
Ni venye mi mwenyewe na
Ni venye mimi mwenyewe nataka nikuwe vipi. No wonder unaona saizi ma content zenye nakuja ati agency sio employee, unapata bana amekuletea rights hata zenye wewe hujaisoma kwa ofisi yako.
Yeah.
Unajaribu kumwambia umefanya hivi, you are fired uko, but according to nini, why it's not wrong. I can be late by this time, I can be nini nini, so why are you firing me because I haven't gone beyond this? Unakaa paka na kuchanua rules zenye ulikuwa usome bana, hujaijua na ni zako, ni kampuni yako, unaona?
Zenye we mwenyewe hujai juanga kama
So hawa wako na more of internal. So hawa yao it's not more of process. Yao ni once umejijua hii kitu sisi tunaita process, hii kitu sisi tunaita kuvumilia, ni byproduct of chenye umedecide kufanya. Unaona, nikidecide kufanya comedy, si ati navumilia kuwa comedian, ni juu mimi ni comedian, so nitaifanya hii process ikikuwa ngumu nini nini, ni part of hii shughuli yenye nimeamua.
Yeah. Ni comedian. Yenye nimeanzisha.
Una get? Now kuna ile part nilikutajia, time yetu kulikuwa na aibu, saizi hakuna aibu. No wonder unaona overnight success ni mingi, kwa sababu mtu anaweza amka ajioshe haga pale kwa kamera na si tutaiongelea kesho bana mpaka tupate ana trend. Sisi time zetu hata
Mapaja.
kuonyeshana mapaja ilikuwa story nyingine haiko.
Ilikuwa story ingine ya.
Na
Unajua kuna content fulani kwa TikTok sahii. I think ushasikia Ushago Boy.
Ushago boy, what are they doing?
Jamaa na denki akirekod.
Oh, fulani hivi alafu anapanguza mpaka
So hebu niambie hiyo mbona isipate views? You see,
Bro, hiyo kitu iko na views mpaka I was like comment section, ukiangalia comment section akona 500 comments, 1,000 and something, 10K and something likes.
so mimi mahali nakuja naona mahali issue big inatokezea ni hawa wasee wa process. Sisi tunataka kuforce hii process as the real thing, yet hii ni trauma yetu.
Yeah.
Unaona, sisi we were going through a process of something that hata si kitu unapenda,
Sasa unajua pia kitu ingine, awareness ilikuwa chini sana.
haikuwa priority.
Haikuwa priority.
Ilikuwa survival pale tukisonga.
Ilikuwa survival. Alafu pia kitu ingine, unapata gatekeeping ilikuwa juu.
Big time.
Unajua nafurahi whatever ina happen, mi nafurahi kwa sababu kitu kama gatekeeping imepata dawa yake.
Kwanza kuna huyu mdemu sijui anaitwa Shiko wa hii style, huyo alichangamsha watu na kugatekeep sijui mavitu za kuuza. Dem alitokezea, buda ucheki unaweza reach immediately hadi mahali mununua ni hapa.
Gatekeeping ilikuja ilipata dawa yake.
Akafunga brokers.
Ile time mi naamini ile time talent mingi sana zilikufa. Talent mingi sana ziliumia.
Mingi sana. True.
Ilikuwa ni tunafosiwa kuona kitu yenye hao wanataka. Na ndio nilikuwa naambia hata maproducer wengi wa TV time sasa nikitoka TV that kaeni vizuri na wasanii kwa sababu hapa mbele mtakuja kuomba wasanii kazi. Kaeni vizuri na wasanii. Hapa mbele mtakuja kuomba wasanii kazi. Na kama ulikaa vibaya naye atakupea kazi. Niliambia wengi sana. Sababu right now imefika point watu wengi wakumbuki the last time waliwatch hata TV. Yaani mtu wakumbuki kabisa. Na kuna jamaa mwingine ako, jamaa fulani ni msanii lakini millennial, anakuwaga majuu. Alikuwa ananiuliza ati nimtafutie namba ya TV stations kadhaa. Nikamwambia sasa unaweza enda on air kwa TV ukose hata mtu mmoja
Hata home, hata watu wa family hawatakuona.
wa kukuona.
Lakini Nairobi Gossip ikikuweka hata kwa stories utapigiwa simu nyingi sana. In fact, Nairobi Gossip tumeenda mbali. Hata Tumbili tu akikuchukua kuweke kwa nini? Tumbili tu akikuhoji.
Hata we mwenyewe ukipost kwa nini yako utapata more viewership than saizi uweke kwa TV.
Hata wewe mwenyewe ukipost kwa nini yako, eh. Si kuna jamaa anaitwa Lambatolike pale Twitter, TikTok, huyu dancer.
Lambert, huu dancer huyu.
Yes, amejimake tu mwenyewe. Hata nilikuwa LD juzi.
Na hata ni tattoo artist.
Akanambia walikuwa wamevurugana na wife kiasi. Alafu akasema, "Ah, acha pige ma vitu za manguo zake, ingia dance kwa room." Akapost. In 3 hours masimu zilikuwa zinaingia, amejipost yeye mwenyewe kwa akaunti yake.
Kwa akaunti yake nakumbuka hiyo time sijui alikuwa na 30 something k followers.
Na unajua mpaka huyo artist amemtafuta. Anaitwaje artist?
Simjui, lakini wa Jamaica, right?
No, Jam Down.
Mpaka kuna huu mwingine mwenye nakaa sijui, pia huyu tena ka
Rudra Cartel. Akapiga yeye Kefizo alifikiria sana kuchukua nini sasa ikakuwa ya Kikenya. Amewatafuta huyo artist.
oh, ni yeye aliwatafuta.
Artist ndiye amewatafuta, ametafuta akina Olike na huyu dogo. Hiyo inakuonesha nini? Sasa huyo mtu kama unaweza mwambia ati enda city, enda TV station.
Bro, hata hiyo angeipata wapi? Hata huyo msanii huyo angewapata TV station. Kwa hata saizi unaangalia kwanza hiyo kitu ya TV station na maradio. Again, turudi kitambo. Kitambo ulikuwa unasomea hiyo craft.
Imagine
Imagine unafosiwa. Saizi ni unachukuliwa tayari wewe umeifanya hata bila kuisomea, uko na numbers zenye.
uko na numbers sasa, ni all about numbers sasa hivi.
It's all about numbers mali tumefika saizi.
Ni all about numbers.